الحمد لله، الحمد لله الذي أكرمنا بالإسلام وأعزنا به قوة وإيمانا وألف بين قلوبنا فجعلنا أحبة وإخوانا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل كتابه هدى ورحمة وتبيانا. وأشهد أن نبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله، هدى الله به من الضلالة وعلم به من الجهالة وأعز به من الذلة وكثر به من القلة وكثرنا به من القلة. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين كانوا له على الحق إخوانا وأعوانا. أما بعد، فاتقوا الله الذي خلقكم واستعينوا على طاعته بما رزقكم واشكروه على نعمه كما أمركم، يزدكم من فضله كما وعدكم. قال الله عز وجل: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. وقال: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Waja wa Allah watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikuhusieni kumcha Allah ambaye amekuumbeni, natakeni msaada juu ya kumtii kwake kupitia yale aliyokuruzukuni Allah azza wa jalla, na mshukuruni neema zake Allah azza wa jalla, mshukuruni juu ya neema zake kama alivyokuamrisheni kumshukuru, apate kukuzidishieni Allah katika fadhila zake kama ahadi yake ilivyokuwa kwenu. Amesema Allah ndani ya Qur'an, kumbuka alipotangaza Mola wenu kuwa mkinishukuru nitakuzidishieni na mkinikufuru hakika adhabu yangu ni kali mno. Na akasema Allah azza wa jalla, nasaidianeni juu ya wema na ucha Mungu, na wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Na sisi kwa amri ya Allah ya kumshukuru tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Maashara almuslimin, enyi ndugu Waislamu, laqad akramana rabbuna azza wa jalla bihadha din, kwa hakika Allah Mola wetu mlezi ametukirimu kwa hii dini, na si kutukirimu tu, bal sharafana bihi min baini alalamin, ametutukuza kwa hii dini kati ya viumbe wote. Falaqad allamana Allahu bihi min aljahala, kwa dini hii tu Allah ametufundisha na akatutoa kwenye ujinga kwa elimu hiyo. Wahadana bihi min aldhalala, na kwa dini hii tu ametuongoza Allah kututoa kwenye upotevu. Wakatharana bihi min alqilla, na kwa dini hii tu Allah ametufanya kuwa ni wengi kutokana na uchache tuliokuwa nao. Wa a'azzana bihi ba'da dhilla, na Allah akatuheshimisha kwa hii dini baada ya kuwa tulikuwa madhalili. Baada an lam yakun al-arab qabla al-islam ya'rifuna litauhid dalila, hali hii ni pale Waarabu walipokuwa kabla ya Uislamu kuja.
Si watu waliokuwa wanatambua na wanajua dalili yoyote inayohusu tauhid, kumpwekesha Allah. Waliabudu masanamu ya kutosha, walitegemea masanamu ya kutosha, masanamu waliyaomba. Wala lilwahdati sabila, Waarabu hawakujua njia yoyote inayozungumzia umoja na undugu, waliishi kwa kutengana. Fajamaa alislamu ala tauhidi shamalahum, Uislamu ulipokuja ukawakusanya juu ya tauhidi licha ya kutengana kwao na kusambaratika kwao. Wawahada ala alhaqi rayatahum, na Uislamu ukaifanya bendera kuwa ni moja, bendera ya tauhid ya haki ya la ilaha illa Allah. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah kuhusu hilo, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mmekuwa nyinyi, na hapa wanaozungumziwa ni wale Waarabu walioishika hii dini mwanzo mwanzo kama alivyowafundisha na kuwafikishia Mtume wa Muhammad. Allah anawaambia kuntum khaira umma, kwa hii dini hii mmekuwa nyinyi umma bora tayari. Kwa nini? Ukhrijat linnas, mmetolewa katika watu wengi, mnaamrishana mema, mnakataza mabaya na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dhakarahu Allahu azza wa jalla bihadhihi an-ni'mati al-'uzma. Allah azza wa jalla akaja kuwakumbusha neema hii tukufu na akawaamrisha waishukuru hii neema, waihifadhi, kwa sababu ni neema iliyobeba kila aina ya matunda, kila aina ya faida, kila aina ya mazuri. Wayatajannabuna kulla ma yudhhibu rihahum, lakini wakati huo wajiweke mbali, wajiepushe na kila chenye kuweka mbali na kuondosha nguvu zao, umoja wao, yatatenganisha mjumuiko wao, muunganiko wao. Wayaslubu ni'matahum, na kitawanyang'anya na kuiba neema yao, neema ya Uislamu, neema ya umoja, neema ya undugu ambao dini ya Uislamu tayari imewafundisha, dini ya Uislamu imewazalishia, dini ya Uislamu imewajalia. Faqala Allahu azza wa jalla, anawakumbusha Allah akisema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni kwa kamba ya Allah nyote wala msitengane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na ikumbukeni neema ya Allah iliyokuwa juu yenu. Neema gani hiyo? Idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, faallafa baina qulubikum, Allah akaziunganisha baina ya nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkajikuta kwa neema yake Allah tayari nyinyi ni ndugu. Ikhwata al-iman wal aqida, enyi ndugu wa kiimani. Kadhalika yuriduna al-islamu an nakuna ummatan wahidatan fi dhilli rayatin wahidatin. Namna hivi ndo unatutaka Uislamu tuwe ni umma mmoja katika kuwa chini ya bendera moja. La asabiyatin tafarruqna, si uaswabia. Uaswabia yani umimi na ukabila ukatenganisha, kutufarakanisha. Wala unsuriyatun tamazzukna, wala ule unsuria. Unsuria yani ni ule udamu na ukoo ambavyo vitakuja kutumega na kututenganisha. Wala ahwaun tazighu bina, na si matamanio ambayo yatatupotosha baada ya sisi kuongoka. Wala ikhtilafatin tadhhabu biquwwatina, na si tofauti tofauti ambazo zitakuja kuondosha nguvu zetu tulizokuwa nazo, nguvu ambazo Zilituonyesha tunafanya maendeleo, zilituonyesha heshima kwa wasiokuwa Waislamu, zilituonyesha kwamba sisi ni ummatun aizza, sisi ni umma uliotukufu. Tilka rayatu allati indawa tahtaha Bilalun Habashi, hiyo ni bendera ya Kiislamu, bendera ya la ilaha illa Allah, bendera ambayo aliishi chini yake Bilal. Ni nani Bilal? Al-Habashi, ambaye ni Mhabeshi, Mwafrika wa huko Ethiopia. Wa Salmanu al-Farisi, akawa chini yake bendera hii. Nani huyo? Salman. Ni nani Salman? Al-Farisi, ni Mfaransa huko nchi za ughaibuni huko. Wa Suhaibun Ar-Rumi, akawa chini yake Suhaib. Ni nani Suhaib? Arumi, ni mtu wa huko Roma, huko Roma, huko Italia. Lakini indau tahtaha kulla arabiyin, wakawa chini ya bendera hii ya la ilaha illa Allah, ikawafinika wakavuna matunda yake Waarabu wote. Radhiya billahi rabban, waliomridhia Allah kuwa ndiye Mola mlezi, wa bil islami dinan, wakaridhia Uislamu ndio dini, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, na wakaridhika Muhammad ndiye nabii, ndiye mwalimu, ndiye mwongozaji, ndiye mwelekezaji. Faltakau ala kalimati tauhidi, wakakutana kwenye uwanja mmoja chini ya bendera moja, bendera ya neno la tauhid la ilaha illa Allah. Wadhabat bainahum fawariqul jinsi wal watan, na vikayeyuka baina yao, vikawa havipo tena zile fawariqul jinsi, matengano ya ujinsia, wal watan, matengano ya nchi, wa mahallati nawazi'ul asabiyati, na vikafutilikia mbali, vikafutika mbali zile nawazi'ul asabiyati, migongano, mivutano na kutoelewana ambavyo vimezalishwa na zile alasabiyati, ule umimi, walfitan, na fitna za hapa na pale. Wahalati rabitatul islam mahallu rabitatul damu wal ashira, na bendera ya mafungamano ya Kiislamu yakachukua nafasi iliyochukuliwa na mafungamano ya udamu, mafungamano ya ujamaa wa karibu. Uislamu ukashika nafasi kwa Waarabu. Falillahi darul islami idha lam yufarriqu arabiyyun wa ajami, ni uzuri ulioje wa Uislamu, Uislamu ambao lam yufarriqu arabiyyun wa ajami, haukumtenganisha Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, wala baina abyadun wa aswad, haukumtenganisha aliyekuwa mweupe na mweusi, wala baina sayyidin wa masudin, na haukumtenganisha aliyekuwa ni mheshimiwa, bosi, bwana na aliyekuwa ni mtawaliwa, illa bittaqwa wal amalu salih, isipokuwa Uislamu ukaja kumtenganisha yule ambaye ni mcha Mungu kuliko mwingine, yule ambaye ana matendo mazuri kuliko mwingine. Ni kama Allah alivyosema ndani ya Qur'an, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum, enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke. Wawili hawa tumekujalieni kuwa ni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, lengo kubwa ni mpate kujuana, lakini mwisho yote aliyekuwa ni mheshimiwa wenu, mtukufu wenu mbele ya Allah ni aliyekuwa mcha Mungu zaidi kuliko nyote. Uislamu ukalipigilia mbali na ukapiga vita vikubwa watu kutengana kwa sababu ya Uarabu na Uafrika au Uzungu na Uchina au nini. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, inna alhufadha ala wahdati almuslimin, jambo la kuhifadhi umoja wa Kiislamu lieleweni kwamba ni faradhun shari'iyyun, ni faradhi ya kisheria, wa wajibun hatmiyun, na ni wajibu uliokwisha tolewa maamuzi ya moja kwa moja. Wajibu huo la yajuzu tafritu fihi bihadha alahwal, haijuzu kufanyia uzembe umoja wa Kiislamu Kwa hali yoyote itakavyokuwa miongoni mwa hali. Idh ila alijtimau ala alhaqi, kwa sababu kuungana Waislamu wakawa pamoja juu ya haki, wasilatun liquwwati lumma, ni njia watu wanaipitia kwa ajili ya umma kuupa nguvu, watamasukuha, na kushikamana kwake huu umma. Ukitaka njia watu wawe na nguvu, wawe na maendeleo, wawaogopeshe wengine, ni watu kuungana pamoja wakawa kitu kimoja. Wa adatu lhifdhi kiyaniha wa daf'i sharri a'daiha, umoja ni chombo cha pekee kabisa ambacho kipo kwa ajili ya kuhifadhi ile kiana, yaani ile nafasi ya huu umma uonekanwe ni umma wenye maendeleo. Wadafi sharri a'daiha, ni chombo cha kuondosha na kulinda shari za maadui wake huu umma. Wa huwa istijabatu li amri llahi azza wa jalla, na kuungana ni kutekeleza na kufanyia kazi amri ya Allah azza wa jalla alipoamrisha watu kuungana kwa dini yake, na Allah akakataza na kukemea kufarakiana na kutengana kwenye dini yake. Idh yaqulu alhaqu subhanahu wa ta'ala, anaposema Allah mtukufu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Amri wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni kwa kamba ya Allah yote. Hiyo ni amri. Katazo, wala tafarraqu, wala msiachane, wala msifarikiane, wala msitengane. Kwa hivyo ukihifadhi umoja wa Kiislamu unatafuta sababu ya Waislamu kuwa na nguvu, Waislamu kuwa na maendeleo. Na kwambieni ukweli, Waislamu, msikiti huu usingekuwa na hadhi yoyote, wasingeingia watu wakapata amani, wakapata salama na utulivu uliomo. Yalaiti watu wangekuwa na mipasuko, wangekuwa hawaelewani, kungekuwa kuna uvundo hali ya juu, kusingepatikana miswala mizuri, kusingepatikana umeme, kusingepatikana maji, wala madrasa wala nini. Yalaiti ungekuwa hakuna umoja. Ndio Mswahili akasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ikhwata al-iman, inna min ahami ma yahfadhu li ummati quwwataha, hakika miongoni mwa yale kwa muhimu ambayo yanauhifadhi ya umma nguvu zake, wayubqi laha wahdatuha, na unaubakishia umma wa Kiislamu umoja wake na upoke wake, atamassuku bidini llahi azza wa jalla, ni kushikamana Waislamu kwenye dini hii ya Allah azza wa jalla, kitaban wa sunna, wakashikamana kwa kitabu cha Allah na sunna za mtume wao Muhammad, ilman wa amala, kushikamana kielimu na kimatendo, fahaman wa suluka, kushikamana kwa ufahamu na kimwenendo, adaban wa akhlaqa, kushikamana kwa adabu na tabia, wataawunu ala albirri wattaqwa, na wakashikamana kusaidiana juu ya wema na uchamungu, wal iman, na kumwamini Allah, wa nubudhi taawun ala alithmi wal ma'siya wal udwan, na wakatupilia mbali kusaidiana juu ya madhambi, juu ya maasi na juu ya uadui. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah, wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni juu ya wema na uchamungu, wala taawanu ala alithmi wal udwan, wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Wa mimma yajibu alaina, na miongoni mwa yaliyokuwa ni wajibu juu yetu Waislamu tuyafanyie kazi, tusiyafanyie ajizi, alhufadhu ala shaukati lumma, alhufadhu ala shaukati lumma wa muqawamati shabi alwahid biithari almahabbati warahmati wattaa wanusr, ni kuhifadhi ala shaukati lumma, ile nguzo ya umma, kuhifadhi msingi wa taifa mmoja, biithari almahabba, kwa kuzalisha mapenzi na huruma na taa.
Na nusra baina alhakim walmahkumin, kati ya aliyekuwa kiongozi na wale waongozwa, ala asasi min taati llah, kuvihifadhi hivi vikawa chini ya msingi wa kumtii Allah azza wa jalla na msingi wa kumtii mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa qiyamu rai bihuquqi raiya, aliyekuwa ni mchungaji kiongozi akasimama kidete kutekeleza haki za muongozwa ambaye ni raia, wasahari alaiha, na akakesha juu ya haki hizo azifanyie kazi, wa qiyamu raia. Lakini upande wa pili, na huyu mchungaji huyu raia akasimama kutekeleza bisami wa taa, kumsikiliza na kumtii liwalii amriha, au kiongozi wa mambo yake, waliltifafi haula, na kuzunguka nyuma yake akamzunguka, wanushi la, na akamnasihi kiongozi wake, wadhubu anhu, na akamlinda na kumtetea, wa adamu munazaatuhu amra, na kutojiondoa na kukataa amri yake, wala alkhuruju alayhi biqawli fi'l, au kutoka dhidi yake ukawa ni muasi kwa kauli, kwa kitendo. Falaqad jaa al-amru sarihan fi kitabillahi azza wa jalla bi ta'ati wali al-amri, hakika kwenye Qur'ani ya Allah imekuja amri iko wazi wazi kama jua la saa 8, ikiamrisha taa ya kumtii kiongozi wa mambo ya Kiislamu. Baada ya amri ya Allah kumtii yeye mmoja Allah, baada ya amri ya mtume kumtii Mtume salama, inakuja amri ya kumtii kiongozi kama alivyosema Allah ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume na wale wenye mamlaka juu yenu. Wa min aqwa rawabit wa awthaqul ura, na miongoni mwa mafungamano yenye nguvu na misingi iliyo imara, ashuur bil ukhuwa alislamia, ni Waislamu sote tuhisi udugu wa Kiislamu, wa muraatu huquqiha, na tuchunge haki zake, wa tarsikhu maaniha fil qulub wal uqul, tuzamishe na tuingize maana ya nguvu za Kiislamu na maana ya misingi ya kiimani, tuviingize hivi kwenye nyoyo za Waislamu, kwenye akili za Waislamu, wa mumarasatiha, na kuvihifadhi na kuvilinda, waqi'an baina afradi sha'bi almuslim, katika hali iliyokuwa ni ya matukio yaliyokuwa ya wazi baina ya mtu mmoja mmoja wanaoishi kwenye taifa la Kiislamu. Waja wa Allah, Allah azza wa jalla kwenye Qur'an amehimiza na amesisitiza udugu huu, aya isiyokuwa moja ndani ya Qur'an, aliposema Allah akiwasifu wenye kuunga na kutetea udugu wa Kiislamu, akisema Allah, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha 'azizun hakim. Hakika waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao ni marafiki. Kwa nini? Wanaamrishana mema, wanakataza mabaya, swala wanasali, zaka wanatoa. Hao ndio ambao Allah atakuja kuwarehemu kwa kuwaingiza janna, na Allah ni mwenye izza na mwenye hikma. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu sote ni kama mwili mmoja. Idha shtaka ba'dhuhu shtaka kullu, mwili sehemu yake moja ikiugua ikashtakia maumivu, ndio mwili mzima wa wanadamu unashtakia maumivu, kama hadithi ilivyosema, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kujaliana kwao, mathalul jasadil wahid, ni mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhu, kiungo kimoja kikashtakia maumivu, hata kama ni kidole cha mwisho kwenye mguu kimeshtaki maumivu, tadaa lahu sair jasadi, kiungo hicho kinaviita viungo vyote mwili mzima, bisahari, kwa kukesha usiku wote, walhumma, na kukaa na homa muda wote. Waja wa Allah, tumche Allah.
Tuweke udugu wa Kiislamu, tuhifadhi udugu wa Kiislamu na tupige vita kwa hali yoyote, vita katika yale ambayo yanakuja kututenga na kutugawa, tukawa kila mmoja ana mawazo yake, ana fikira zake, ana mbio zake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnati ila yawmiddin, ma ba'd. Nikuhusieni na nikijihusia pia kumcha Allah mara nyingine, tumche Allah, tekeleza amri zake na tuache makatazo yake. Ayuha almuslimun, enyi waja wa Allah, ihdharu an-nizaa wahdharu ash-shiqaq wahdharu al-khisam. Chukueni tahadhari ya kutosha katika maeneo haya: an-nizaa, mivutano vutano, washaqaq, mipasuko, wal-khisam, na magomvi magomvi. Hivi havijengi, vinabomoa. Yeyote aliyeamua kuingia kwenye mivutano mivutano, huyu hautakii kheri umma wa Kiislamu. Yeyote aliyeweka nia ya kuanzisha ugomvi, mipasuko, hautakii kheri umma wa Kiislamu. Lakini kinyume chake, aslihu ma bainakum, suluhisheni yaliyo baina yenu, tengamazeni yaliyo baina yenu. Idh la yakhfa ma lilislahi baina almuslimin, kwa sababu ni jambo ambalo halijifichi kwa yale yaliyokuwemo kwenye kusuluhisha baina ya Waislamu, wakakaa pamoja, wakaelewana, wakashauriana, wakasikilizana, min atharin adhim, katika athari iliyokuwa ni tukufu, athari kubwa, matokeo mema mazuri, fi izalati shahna, athari hiyo ni yenye kuondosha yale magomvi, wal adawa wal adawat, na uadui wa hapa na pale, watatuhiru almujtami, lakini islahi hiyo inatahirisha jamii ya Kiislamu min awari shiqaqi, na madhara ya mipasuko. Kama nilivyosema mwanzo, ukitaka msikiti kila anayepita asiwe na hamu ya kuswalia pale au kimbie, msikiti uanze mizozo, mipasuko, magomvi. Kwa hivyo jamii itasafika, itahirike min awari shiqaqi, na madhara ya mipasuko, wanazaati, na madhara ya mivutano, wa iqamati mujtami'in salim. Hapo isimame jamii iliyokuwa salama, safi, njema na nzuri, muafa min al-ilal al-batiniya, iliyosameheka na zile kasoro za ndani. Qala Allahu azza wa jalla, anasema Allah mtukufu katika hilo, wa in taifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa yatatokea makundi mawili kwa waumini, kwa Waislamu, yakawa hayaelewani, hayasikilizani, hayakai pamoja, fa aslihu bainahuma, haraka haraka fanyeni sulhu baina yao, patanisheni baina yao, wafanyeni ni watu wenye kuelewana. Kwa nini? Kwa sababu ya yaliyomo katika sulhu miongoni mwa faida kubwa, manufaa makubwa. Kwa nini? Mpaka Allah ikampelekea akaamua aingize hasira zake, aseme fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, haya makundi mawili ambayo yatasuluhishwa, lakini kundi moja likaonesha jeuri, Majivuno, halitaki, limekataa. Basi simameni kulipiga vita kundi hilo mpaka likubali kuingia kwenye toa ya Allah, kumtii Allah azza wa jalla. Kwa nini? Kwa sababu hakuna maendeleo pale ambapo pana ugomvi wa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, wa inna min akhbathi aslihatun a'daina al-yawm, hakika miongoni mwa silaha chafu ambazo maadui wetu leo wanazitupa kwa ajili ya umma wa Kiislamu, muhawalatuhum, kwa ajili ya kuondosha ile hali ya Waislamu waliokuwa nayo, ilha'ul muslimina an wajibatihim, ni kuwaondosha Waislamu kutoka kwenye wajibu wao, wajibu wao, wasabab ba'dhum bi ba'd, na kuwafanya baadhi yao, washughulu ba'dhum bi ba'd, na kuwashughulisha baadhi yao kwa wengine. Wanatia vita, wanatia husuda, wanatia chokochoko ili Waislamu hawa wasielewane, waanze kukutana na kukimbizana. Wa itharatul fitan wal asabiyat, wanazalisha fitina. Wa idhkari ba'd al-firqati wal qisamat, na kuingiza firqa, matengano na migawanyiko mbalimbali. Wa min huna kana wajiban ala jamaati muslimin, kwa haya ambayo maadui wanataka kwayo wauvuruge umma wa Kiislamu, ni wajibu kwa jamaa ya Waislamu sasa ayatayaqadhu, waamke, wazinduke, lima yadabbaru lahum al-aada, kwa yale ambayo maadui zao wanayapanga kwa ajili yao, min al-makaid wal muamarat, miongoni mwa vitimbi na hila zao mbalimbali. Wa yahfadhu wahdatahum al-imaniyya, Waislamu wahifadhi umoja wao wa kiimani. Wayatamasaku bi ukhuwatihim al-islamiyya, Waislamu washikamane na udugu wao wa Kiislamu. Qala sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi Mtume anasema akiwafundisha umoja wa Waislamu, la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, na wala msiuziane kwa najash, wala tadabaru, na wala msipigane migongo mkahamana, wala tabaghadhu, na wala msichukiane, wala yabi baidukum ala bi'akhi, na wala mmoja wenu asiuze biashara yake juu ya biashara ya ndugu yake. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni ni waja wa Allah waliokuwa ni ndugu. Haya ni mafundisho nani? Mtume sallama, kuweni waja wa Allah mliokuwa ni ndugu. Almuslim akhul muslim, akasema muislamu ni ndugu yake muislamu, la yadhlimu wala yakhadhulu wala yahkiru, hamdhulumu muislamu ndugu yake, hamfedheheshi muislamu ndugu yake, na wala hamdharau muislamu ndugu yake, mpaka aliposema kullu almuslim ala almuslim, muislamu kwa muislamu ndugu yake, haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, ni haramu kuimwaga damu yake, ni haramu kuichukua mali yake, na ni haramu kuidhalilisha heshima yake. Haya mnayajua ndugu zangu Waislamu, ilivyo heshima ndugu yako Muislamu. Inna kulla ma yuaddi ila itilafi alqulub wa walatiha, waja wa Allah, kila jambo ambalo litapelekea nyoyo za Waislamu ziungane, ziwe kitu kimoja, zipendane, wajtimau nufus wa taalufa wa mahabbatiha, na nafsi ziungane, zizoeane, zipendane. Haya yote haya matlabun shari'iyyun daruri, ndiyo matakwa ya kisheria. Uislamu unataka hivyo, tena hautaki bali ni dharuri, ni mambo ya kidharura. Waislamu waungane, Waislamu wapendane, wawe kitu kimoja. Uislamu unapiga debe hapo. Kama anna kulla ma yusabbibu tabaa'ud alqulub, kama upande wa pili, kila ambacho kinasababisha nyoyo hizi kuwa mbali, zikakimbiana, zikahitilafiana, zikachukiana, haya yote Uislamu umekuja kuyaharamisha, ni haramu kwenye dini ya Kiislamu. Kwa hivyo la wajibu kwa kila mmoja katika Uislamu, kila mmoja katika sisi ni yeye nafsi yake ailazimishe, aitende nguvu kuyaendea yale ambayo Uislamu umeyapigia debe: kupendana, Kusaidiana, kujaliana kuwa kitu kimoja, na hakikishe anailinda nafsi yake na kuyaondoa kwenye nafsi yake yale ambayo yatazalisha uadui na ugomvi na machukizano. Ndugu waja wa Allah, tumalizie hotuba yetu kwa kuisoma hadithi salama aliposema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha yale yasiyomhusu. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha yale yasiyomhusu. Kwa nini? Ni kuhakikisha Uislamu unajiweka mbali na sababu za fitina, sababu za kuhamana, sababu za kugongana. Ni zipi hizo? Alla yakhudha almar'u fi umuri la tu'nihi, Muislamu asijiingize kwenye mambo ambayo hayamuhusu, ima yanahusu uongozi kama uongozi. Wewe muumini anakuhusu nini? Uongozi kama uongozi umevutana, wewe muumini lako wewe ni kumuomba Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, tusaidie viongozi wetu waelewane. Lakini ukaingia kwenye ugomvi, unaingia kwenye nafasi isiyokuhusu. Ndiyo hadithi hii. Miongoni mwa uzuri wa mtu, Uislamu mtu ni kutoyaingia yasiyomhusu. Lakini pia tukumbuke aya, Allah anasemaje? Anasema Allah, wala takif ma laysa laka bihi ilmu. Muislamu usisimame kuyaeleza, kuyatangaza, kuyasambaza ambayo huna elimu nayo wewe. Kwa nini? Inna sam'a, masikio haya, wal basara, na haya macho haya, wal fuada, na hizi nyoyo, kullu dhalika kana mas'ula, hivi vyote kwa Allah ni vile kuulizwa. Masikio yataulizwa yalisikia nini? Macho yaliona nini? Nyoyo zilifikiria nini? Halafu ulimi ulisambaza nini? Kuna baadhi ya walio na ugomvi hauwezi kusambaa ila ni kwa sababu ya Muislamu mmoja ameona yeye alichokisikia kwa masikio yake asikayaza kwenye moyo wake, bali akisambaza na akieleza, kumbe ni fitina tayari, ni ugomvi tayari. Kwa hivyo tumuombe Allah azza wa jalla atuhifadhi kwa Uislamu wetu na adhile ndimi zetu, ahifadhi masikio yetu, tusikilize aliyokuwa ya halali na tuongee aliyokuwa ni ya halali, ili kujaribu kulinda huu wa Kiislamu usitengane, usigongane na usifarakiane. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin Muhammadin. Kwa haya na mengine yaliyobakia, hebu mswalieni na mtoleeni salamu kiongozi wa mitume wote Muhammad, kama alivyokuamrisheni Allah azza wa jalla kumswalia na kumsalimu aliposema, inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabii, Allah malaika wake wanamswalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi, mswalieni, wasallimu taslima, na mtolee salamu. Tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma rida an khulafai rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sairi sahabati wat tabi'in lahum ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma ijma' kalimata al-muslimin. Allahumma ijma' kalimatahum. Allahumma ijma' wahdatahum. Allahumma kun mu'inan lahum ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dhikrik wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ghfir lana wa lina jami'il muslimin innaka malikul ghafurur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin.